Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Utukufu kwako, ee Bwana. Siku ile Yesu alikuwa akizunguka katika miji yote na vijiji, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na alipowaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi mwombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Akawaambia, afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Neno la Bwana. Wapendwa, katika Jumamosi ya juma la kwanza la Majilio, neno kuu linalotuongoza ni hili: ufalme wa mbinguni umekaribia. Mathayo 10 aya ya 7. Tunapomaliza juma la kwanza la Majilio, Mama Kanisa anatualika tumuone Mungu kama mwalimu anayefundisha ukweli na hivyo kutuonyesha njia. Ndivyo anavyofundisha pia Nabii Isaya katika somo la kwanza akisema, yeye, yaani Mungu, ndiye mwalimu wenu na hatajificha tena. Mkienda kulia au kushoto, mtasikia sauti nyuma yenu ikisema, njia ni hii, ifuateni. Isaya sura ya 30 aya ya 20 na aya ya 21. Anayotuambia Isaya tunakutana nayo katika Injili ambako Yesu mwalimu wa kweli anafundisha. Mwinjili Mathayo anaandika akisema, Yesu alitembea miji yote na vijiji, akafundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Mathayo 9 aya ya 35. Na Yesu mwenyewe aliwateua na kuwatuma wanafunzi, yaani mitume wake, pia kufundisha na kuhubiri. Na aliwaagiza wafundishe na wahubiri juu ya ufalme wa mbinguni kwamba umekaribia. Lakini zaidi ya hilo, aliwatuma kupeleka habari njema na ya furaha kwa watu, kuponya wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kutoa pepo. Mitume walitumwa kupeleka matumaini mapya na kuonyesha njia kati ya watu. Kile ambacho Isaya alikitabiri sasa kimetimia katika nyakati za Yesu. Tunapohitimisha juma la kwanza la Majilio, tunaalikwa kuanza maisha mapya kwa kufuata njia ya kweli, yaani Kristo mwenyewe. Tunaalikwa pia kuwa wamisionari wa kupeleka habari njema kwa wenzetu, na hasa tunapoelekea kwenye sherehe za Krismasi, kwani sisi pia tumeitwa kushiriki utume wa Yesu, yaani kufundisha na kuponya wenzetu kutoka majeraha ya mwili na roho. Na katika kufanya hivyo, hatuna budi kukumbuka kwamba hayo yote tumepewa bure, hatuna budi kutoa bure. Tunamshukuru Mungu kwa neema na baraka alizotujalia katika juma hili la kwanza la Majilio. Tuchukue neema hizo na baraka hizo ili zitusindikize na kuanza juma la pili katika msimu huu wa kuelekea sherehe za Noeli, sherehe za ukombozi na wokovu wetu. Tumwombe Mungu atujalie daima kuwa tayari. Ninawatakia nyote siku njema na Mungu atubariki sote.